Habari zote kali za siku za kusisimua, kuelimisha na kuburudisha, bila kusahau mahojiano maalum, exclusive interview zenye ubora wa hali ya juu. Vyote hivi unakutana navyo hapa hapa jukwaani Khomein TV. Kwa wenye matangazo ya biashara na mengine yote, tupigie kupitia nambari 0712032208 au waweza kututumia barua pepe kupitia khomeintvmedia@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.
Ni siku chache zimepita baada ya minada ya ufunguzi wa msimu mpya wa mauzo ya korosho kufanyika kwenye vyama vikuu vya ushirika, huku wakulima wakiibua furaha kutokana na bei kufikia zaidi ya shilingi 4,000 kwa kilo. Kaimu Shehe wa Mkoa wa Mtwara Jamaldin Chamwi hakutaka kupoteza muda, mapema tu anakutana na waandishi wa habari kuwapa nasaha wakulima waliouza korosho zao na sasa wanasubiri kuingiziwa pesa zao kuwa na nidhamu ya matumizi ya pesa hizo.
Tuna uzoefu unaonesha wakati wa mlipuko wa neema kama hizi za korosho, watu katika namna ya furaha inayowapata inafikia mpaka kufanya mambo mengine yasiyotakikana, yasiyomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutakapopokea neema hii tukawa waangalifu katika matumizi yake, tukasaidiana, tukasomesha watoto wetu, tukatumia kuboresha maisha yetu, hii itakuwa ni faida kwetu, lakini pia ni faida taifa zima.
Katika hatua nyingine, Sheikh Jamaldin akatumia fursa hiyo kuwahamasisha wananchi kuongeza kasi ya kwenda kwenye vituo kujiandikisha kwenye orodha ya wapiga kura kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa Novemba 27 mwaka huu.
Sasa niwaombe Waislamu kwa ujumla wao na jamii, tuendeni tukajiandikishe, tutumie haya masiku machache tukajiandikishe, na labda wakati mwingine inaweza kutupelekea kwamba kuona tunafanya uvivu kwa sababu labda hatuna vile vitambulisho vya wapiga kura. Uchaguzi huu hausiki kabisa, itumike kabisa vitambulisho vya wapiga kura.
Baadhi ya waumini wa Kiislamu wakatoa maoni yao juu ya matumizi ya pesa zitokanazo na mauzo ya korosho, huku wakikosoa uwepo wa ndoa za safisha hala zinazoshamiri baada ya mauzo ya zao hilo.
Yapo mambo yanajitokeza katika hii zao ya korosho pindi ambapo mtu anakuwa amepata neema kama ilivyotokea miaka iliyopita ambayo neema ilikuwa imepatikana, mtu alithubutu kunywesha mbuzi juisi. Sasa isitokee hivyo, lakini pia kuna jambo ambalo linajitokeza hasa akina baba katika upataji wa neema ya pesa za korosho, kuthubutu kumwacha mke wake alafu akaenda kutafuta mke mwingine ili aweze kustarehe naye. Jambo hili kama alivyozungumza shekhe ni jambo baya sana, Mwenyezi Mungu anakemea.
Kweli ndugu zangu Waislamu, sio Waislamu, kuhusu matumizi ya pesa ya korosho inahitajika tuitumie katika mpangilio kwa mzuri, kwa sababu tusije tukamkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika matumizi hayo, maana ni neema.
Bei ya korosho imefikia hadi shilingi 4,195 kwa bei ya juu katika minada ya kwanza kwenye baadhi ya vyama vikuu vya ushirika mikoa ya Mtwara na Lindi. Hizi ni update za Khomein TV. Mwandaaji wa habari hii ni Juma Mohamed na msimulizi ni mimi Ramla Masali. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook, Instagram, X pamoja na TikTok kwa jina la Khomein TV. Pia usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Khomein TV ili uwe wa kwanza kufikiwa na habari zetu.